Kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeingia mimi wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru.
Ndio.
Sawa sawa. Katika mkutano huo pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kujibu swali lililoulizwa nini siri ya mafanikio makubwa katika kipindi cha uongozi wake, na alikuwa na majibu kwamba ni pamoja na amani, umoja na utulivu wa nchi ndio vimemwezesha kuweza kufikia mafanikio kama hayo ambayo wahariri pamoja na waandishi wa habari wameweza kuyashuhudia.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Mm.
Ilikuwa ni mkutano kama ambavyo umesema na wahariri na waandishi wa habari, lakini pia tufahamu kwamba walipata nafasi ya kutembelea miradi mbalimbali ile mikubwa ambayo imeweza kutekelezwa kwa kipindi chake kwa miaka 5 ya uongozi wake, na lazima tuweke wazi, hili lilikuwa ni swali la msingi, kwa nini mafanikio haya yote yamepatikana kwa kipindi cha muda mfupi tofauti na miaka mingine iliyopita?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeenda mpaka Pemba kule nimeshuhudia.
Mm. Tayari.
Kama taifa lolote au eneo lolote, ukanda wowote, ili uweze kupiga maendeleo unahitaji amani.
Mm. Mm.
Amani ni mdau mkubwa wa maendeleo, lakini kuna kitu kinaitwa utulivu wa kisiasa.
Mm.
Nadhani tunafahamu vizuri Zanzibar, si umenipata eh?
Mm.
Kwenye mambo ya kisiasa namna ilivyokuwa yanaenda kipindi mpaka viongozi wengine wameandika vitabu, si unaelewa eh?
Mm.
Nakumbuka eh? Sasa kwenye uongozi wake kwa kweli kumekuwa na utulivu wa kisiasa pamoja na ule uongozi wa kitaifa. Najua ni kwamba kwenye nafasi yake makamu wa kwanza wa rais
Mm. Mm.
hajatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, ni chama kingine ACT Wazalendo, wameketi kwa pamoja, utulivu wa kisiasa, maridhiano, si umenielewa eh?
Mm.
Tumeridhiana, ndio hicho ambacho tunavumiliana.
Yeah. Mnavumiliana.
Kwa sehemu yote pakiwa pana utulivu wa kisiasa, maendeleo lazima yaende, kwa sababu
Mm. Lakini utulivu pia unaendana na utashi
utashi
wa kisiasa, kwa sababu wanasiasa si unajua ndo wanakuwa top katika masuala mbalimbali katika utekelezaji kama hivyo walivyo Mheshimiwa Rais na wengine.
utashi wa kisiasa ndio.
Kwa hiyo anapokuwa na utashi na tayari kuna utulivu huo unaosema wa kisiasa, basi kwa hiyo inamuia rahisi kusimamia kama hapo alivyoweza kusimamia mapato yakusanywe yale halali na yafike katika, maana kuna kukusanywa yasifike na yafike.
Sana. Ndio.
Sasa haya yanafika na yakishafika sasa ndio umeshapata hizi mabilioni ama trilioni manini, namna gani unazisimamia sasa katika kuhakikisha utekelezaji wa yale mnayoyalenga, kama ikiwemo miradi ya maendeleo, miradi ya kimkakati.
Hilo la msingi sana.
Kwa hiyo lazima kuwe pia na usimamizi thabiti wa kuhakikisha hizi hela zinapotoka zinaenda kweli kutekeleza, kunakuwa na ile thamani ya value for money, na tunasemaje, thamani ya fedha iendane.
Ndio. Ndio, yani thamani ya mradi iendane na ila thamani ya fedha yenyewe, sio?
Yes. Ehe.
Umenipata? Yaani kwa mfano hili tofali tumepiga hesabu ni 5,000, basi lile lile la shilingi elfu tano au kwa 20,000, sio?
Mm. Mhm. Sio likanunuliwe kwa 10,000 ama kwa 20,000. Ehe.
Umenipata eh? Au ukachakachua tofali ili unue likashuka thamani, ukajua hapana, ita nini.
Ehe, linashuka.
Na hii kama mnakumbuka vizuri, unajua Zanzibar, mimi nilivyoitazama kwa haraka haraka, kama tulivyo sisi na Zanzibar ni ndugu, na Zanzibar pale ni ndugu kweli kweli.
Mm.
Unajua sisi na Zanzibar Ni ndugu.
Ndugu.
Lakini ukienda Zanzibar pale ni ndugu kweli kweli, yani ndugu kweli kweli. Umeelewa? Kutooniana muhali. Sasa shehe, mtoto huyu binamu yako huyu wewe. Umeelewa? Moja ya neno, unajua Watanzania si wote ni ndugu, na unaelewa vizuri?
Kweli.
Ni ndugu. Kwa hiyo hata huku pia kwa sababu kuna huyu na huyu, tusionane muhali. Emili umekosea hapa. Hebu tupishe kidogo. Si umenipata eh? Tuweke mwingine ambaye ni mchapakazi. Mwakapotela umekosea hapa. Hebu tupishe kidogo. Tuweke hasa tusioneane muhali. Lengo ni kuijenga Zanzibar na tuweze kufanyaje?
Kusonga mbele. Na lengo ni kuibeba.
Kusonga mbele. Ndio maana unaona mafanikio haya.
Yeah, lengo pia ni kuitengeneza Tanzania. Na unaona hapo Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi anatoa mrejesho. Waandishi wa habari ambao wanatokea huku Dar es Salaam ni wengi sana. Nafikiri umewaona wengi, tunawafahamu. Kwa hiyo wakitoka kule wanatuma huku kwetu kwa Mheshimiwa amezungumza hivi.
Sasa.
Na sisi tunafanya kazi ya kurejesha kwa wananchi pia.
Sasa. Na tufahamu na ndio mgombea urais katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ndio maana nataka kuambia kwamba alizungumzia pia kwamba kazi kubwa iliyobaki sasa baada ya haya mafanikio yote ambayo na wahariri wameyashuhudia pamoja na wanahabari walioko kule, akasema kazi kubwa iliyobaki ni kukamilisha miradi mikubwa iliyoanza kutekelezwa katika awamu ya kwanza ya uongozi wake, na endapo atapata ridhaa ya kuongoza tena Zanzibar katika awamu nyingine ya miaka 5, atahakikisha analipa madeni yote ambayo serikali yake imekopa kabla ya kukamilika kipindi chake cha uongozi.